Tunamshukuru Rais kwa jitihada ambazo ameweza kuzifanya, kulingana kwamba amefanya jitihada kubwa kupata wateja wa mazao yetu yanatoka kwa wakati. Hata kabla ya mavuno wateja wanaanza kuulizia nini mazao ili yatoweke kwa wakati.
Kilimo tunashukuru kiurahisi, tunapata ruzuku kiurahisi, tofauti na zamani kwa tunafata mbali au kwa tuelewa ni kilimo cha iko labda cha mbolea cha kupiga dawa, ila kwa sasa hivi tunashukuru Mungu tunavipata kwa wakati.
Kutoka katika halmashauri ya mji wa Ifakara ndani ya wilaya ya Kilombero hapa mkoani Morogoro, kilimo cha mpunga kimeendelea kuwa nguzo ya uchumi wa wananchi, na kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mkulima wa chini amepewa kipaumbele kwa kupatiwa ruzuku ya pembejeo.
Katika bonde letu hili la Kilombero, kwa maana halmashauri ya mji Ifakara, shughuli kubwa ya wananchi ni kilimo na kilimo hasa zao la mpunga. Sisi kama wana Ifakara tumenufaika, kwa maana wananchi wa Ifakara na wakulima wamenufaika kupitia pembejeo za ruzuku ambazo zimeendelea kutolewa na serikali, na hadi sasa tunavyozungumza tuna wakulima zaidi ya 38,000 ambao wamenufaika na pembejeo za ruzuku, na mathalan hata swala la usambazaji wa mbolea tuna katika msimu uliopita zaidi ya tani 600 zimeweza kusambazwa kwa wakulima.
Yaani mbolea inatusaidia sana, na hasa sasa hivi kidogo tunanufaika na hii bei ya ruzuku. Yaani bei ya ruzuku ni bei nzuri jamani, japokuwa hata kama tunachangia hela kweli tunatoa hela, lakini tofauti na mwanzo ilivyokuwa ruzuku hazijaanza. Mwanzo kabla ya ruzuku, yani mbolea kidogo ilikuwa juu, lakini tulivyosikia tu ruzuku, jamani, mbolea mwende mkasajili, kwa kweli sikufichi, mimi mwenyewe nilikuwa namba moja.
Kuboreshewa barabara za kusafirishia mazao yake kwa wakati pamoja na kuimarishiwa upatikanaji wa umeme uliorahisisha uchakataji na uhifadhi wa mpunga. Hatua hizi zinalenga kugeuza jasho la mkulima mdogo kuwa kipato halisi kwa maendeleo ya familia yake na taifa kwa ujumla.
Kwenye eneo la umeme sisi tuko vizuri na tunahakikisha kwamba hii habari ya kukatika katika ni kwamba haipo. Tangia hichi kituo kimewekwa, kimesolve ile tatizo ambalo lilikuwepo, na ushahidi hata mkienda mtaani mkakutana na hizo habari kwamba kuna maisha yalikuwepo na maisha ambayo yapo.
Sasa hivi wawekezaji wamekuja, wamewekeza mashine, tunakoboa mazao yetu vizuri na tunauza kwa gharama nzuri.
Kipindi umeme unasumbua sana, kulikuwa na changamoto ya kupata hata wateja, lakini baada ya kuwa na umeme wa uhakika, hata wateja wetu pia tunawahudumia kwa kiwango kinachostahili.
Kwa sasa kupitia mama mradi huu wa kukamilika kwa mradi wa barabara tumenufaika mno, tumenufaika kwa ajili ya mazao. Kwa sasa tunauza kwa bei nzuri na wateja wanakuja kwa wingi kupitia kivutio kwamba ni barabara imekuwa, miundombinu ni mizuri bwana, na unakuta kabisa wateja na tunauza sasa hivi. Mfano kwa sasa tunauza gunia 270,000, 250,000, ni bei ambayo kwa awali ilikuwa laki, ilikuwa 80, kulingana na wateja walikuwa hawapatikani kupitia miundombinu ya barabara.
Sio kwa wakati tu mazao kutoka, ila tu tunamshukuru Rais kwa jitihada aliyofanya. Bei, muongezeko wa bei, gunia tulikuwa tunauza zamani tulikuwa tunauza kwa 100,000, lakini sasa hivi tunauza 200,000 gunia.
Mheshimiwa Rais umetuheshimisha kulingana na kilimo chetu kinavyotukwamua kupitia uchumi wetu wa chini.
Mguso huu wa kipekee uliwafikia wakulima hao wadogo katika mji wa Ifakara